Mtazamaji wa Wajina TV, hatimaye imetimia sasa, ni Mr. and Mrs. Anthony. Kwa niaba ya dunia nzima, natamani kusikia neno gani unapenda kuzungumza kwa ajili ya siku ya baraka kabisa, siku nzuri ambayo umeweza kumpata sasa mwenzio. Sasa hivi umeupata ubavu wako, na kitu gani cha kuzungumza?
Okay. Namshukuru Mungu. I'm humbled, truly I'm humbled. Namshukuru Mungu, ni jambo la baraka kupata mwenza wako na tunamshukuru Mungu kwamba tutaenda vizuri. Ni Mungu, tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Asante sana.
Mimi kwa uzoefu wangu nimefanya ndoa nyingi sana. Naiona hii couple imekaa vizuri kabisa. Pengine tuambie ni sifa zipi alizonazo bibi harusi ambazo hakika ulizizingatia kumuona anafaa kuwa mke wako?
Anatembea na Mungu. Anatembea na Mungu.
Anthony, ulikutana wapi na bibi harusi huyu mzuri?
Aha. Bibi harusi tulikutana kwa mara ya kwanza, mimi nilikuwa mwalimu wa chuo kikuu, yeye alikuwa anafanya degree yake ya kwanza. Kwa hiyo wakati anamaliza degree yake ya kwanza ya uhasibu, tukakutana kwenye event ya harusi ya rafiki yangu mimi. Kwa hiyo tukawa marafiki, lakini tukawa tunaabudu pamoja. Then Mungu akaturuhusu kufika hapa tulipofika.
Anaitwa nani?
Anaitwa Gladness Fidelis Kimati.
Gladness, neema na ni bahati kwa mwanamke yeyote hapa duniani kuifikia siku ya leo. Pengine wewe ni mwanamke kati ya wanawake ambao wamebarikiwa siku ya leo kuweza kumpata Anthony kuwa sehemu ya maisha yako. Una kitu gani cha kuzungumza?
Namshukuru Mungu kwa kunipa mtu sahihi kwenye maisha yangu.
Anthony ana sifa gani?
Ni mnyenyekevu, anampenda Mungu, ana upendo sana.
Basi hongereni kwa shughuli ya leo. Wajina TV, watu wengi wameweza kuhudhuria siku ya leo. Mmoja kati ya brother ambaye ameonekana ameshine vizuri ni wewe hapa. Mambo vipi?
Kwa mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Jackson Kimati.
Wewe ni nani kwa bibi harusi wa leo?
Ni kakake na bibi harusi.
Of course, wewe kama kaka wa bibi harusi, tuambie ni sifa gani ambayo unaifahamu ya bibi harusi huyu wa leo?
Ni binti mpole, mstaarabu, mnyenyekevu, mwenye upendo. Ndio.
Hongera sana kwa siku ya leo.
Nashukuru sana.
Okay. Mama, kwanza hongera, umependeza sana. Karibu Kigoma.
Asante sana.
Uliwahi kufika hapa Kigoma ukitokea Arusha?
Habari.
For the first time, hali ya hewa umeionaje?
Iko vizuri.
Leo familia zimeungana. Sasa mmepatikana Kigoma na wa Kigoma wanapatikana nyumbani kwenu. Una kitu gani cha kuzungumza kwa ajili ya maharusi hao wawili ambao wamependeza?
Ninawaombea tu kwa Mungu awape maisha mema ya furaha na amani. Na
Tupate neno la baraka kutoka kwako mzee.
Naam.
Neno moja tu la baraka, wakiliishi kwenye maisha yao watabarikiwa siku zote.
Waishi kwa amani na kwa upendo. Mungu nani watamwona Mungu katikati ya maisha yao.
Kwani hii ngoma ambayo inachezwa ni kwa ajili ya Anthony au tumeamua kuimba tu siku ya leo?
Ni kwa ajili ya Anthony.
Kwa nini kwa ajili ya Anthony na Gladness? Kwa nini?
Kwa sababu leo ni siku yao ya pekee kwa ajili ya harusi yao na wakfu waliojiwekea wenyewe kama wanandoa.
Wakina mama wengi wamezaliwa uzao wa aina tofauti. Wewe Mwalimu Selina ni mama ambaye unafahamika hapa mjini, mwana CCM kindakindaki. Leo kwa neema nyingine Anthony amekuletea mtoto wa pili. Una kitu gani cha kuzungumza wewe kama mama mzazi wa bwana harusi wa leo?
Kwa kweli baada ya kuliona hili matendo makuu ya Mungu, ni kumshukuru Mungu tu na kuwashukuru watu wote walioniunga mkono, wakina mama wenzangu, watu wa mjini, kama ninavyofahamika kama famous wa mjini. Basi Mungu ni mwema. Amen.
Kumbuka Mwalimu Selina, zamani kabisa bado ni mwalimu, Tuliwahi kupata Lava 4 mbili tu Kasulu, moja kati ya Lava 4 na wewe ulikuwa kati ya wamiliki wa Lava 4 hiyo. Bado ipo?
Lava 4 ipo, inafanya kazi kwenye mashamba yangu ya parachichi katika mkoa wa Njombe. Amina.
Lava 4 wakati inanunuliwa, bwana harusi alikuwa na umri gani?
Alikuwa ana umri kama wa miaka 18 hivi.
Cheupe yule pale anapanda gari. Niambie, una kitu gani cha kumwambia huyu mtoto wako wa pili?
Kwa kweli nitamlinda, nitamtunza na nitawaheshimu watoto wangu kwa sababu ni jambo la baraka kutoka kwa Mungu.
Mimi ni nani nisiseme hongera sana?
Kwa kweli na wewe naomba unisaidie kusema asante sana mbele za Mungu.
Okay, asante sana mbele za Mungu, na mimi namsaidia kusema Mwalimu Selina, kwani Mungu ameweza kumtendea hakika kitu kikubwa katika maisha yake. Hawa ndio maharusi wa siku ya leo, na siku ya leo imetaradadi kabisa, ikiwa ni siku nzuri, siku ya tarehe 9 Agosti. Maharusi hao wameweza kuungana na kuwa kitu kimoja. Mimi naitwa Wajina. Tunashukuru Bwami Dubai Hotel ambao mmekuwa mkidhamini Wajina TV na kutufanya tuwe hewani. Bila kusahau Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto inayopatikana Ilani Kasulu. Kirima Digital Printing wana print mabango, na tuko hapa kwa ajili ya Wajina TV na tukiwakilisha makampuni yote ambayo yamekuwa yakitudhamini pamoja na Kabubulu ambao ni wauzaji wa vifaa vya umeme. Mimi naitwa Wajina. Instagram, YouTube unatumia Wajina. Niko na Pianga Dawa. Asante.
I'm not the bride, I'm the bride's sister.
I'm not the bride, I'm bride's sister. I'm not the bride, I'm the bride's sister.
And I'm the bride.